Niweke historia sahihi. Mchakato huu haukuanza mwaka jana, haukuanza 2019. Bahati mbaya wengi huwa tunapendaga ukiona chaelea tu unasema ndio hapa hapa nimekiona. Usione vyaelea vimeundwa. Historia hii ilitokana na matokeo mabaya ya wanafunzi wa kidato cha nne viziwi. Lakini naomba niweke historia sawa. Tumefika hapa tulipo kwa ajili ya Profesa Muzaale. Profesa Muzaale aliamua akachakata matokeo, akaandika kwenye mtandao kuna nini kinachoendelea. Mimi nilikuwa wa kwanza kunasa kile kitu, nikamwendea nikamwambia naomba twende inbox, acha huko. Kwa uzalendo wake alikubali. Tukaja tukaanza kuongelea inbox. Kwa hiyo watu kule wakiuliza wanaambiwa wizara inaendelea kushughulikia. Kwa hiyo kulikuwa na mchakato ambao tukasema twende tukapitie, tufanye mapping katika shule zetu zote za sekondari, tujue tatizo ni nini. Pale ndipo tulipoanza na huo mchakato, tukawapata washirika wa kwanza I4ID waliokuja wakashirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwenda kufanya mapping mashuleni. Matokeo ya ile mapping waliokwenda kuifanya ilizaa mambo mawili. Namba moja, vitu gani vinatakiwa kufanywa katika hizi shule kama action oriented. Tulikwenda tukatoa, ikapendekezwa yatolewe mafunzo maalum kwa watoto wetu viziwi ili wakija kufanya mtihani uwe vipi. Tukatoa na mtihani wa majaribio, mmoja wa kawaida, mwingine ambao ni user friendly kwa watoto viziwi. Na majibu yalitoka yakaonyesha mapungufu yako wapi. Lakini kingine kilichokuja kubainika, hatuna msamiati wa kufundishia hasa sekondari. Kwa hiyo katika pale matokeo yaliyokuja, kwanza kuna haja ya kurekebisha mitaala. Mbili, kuna haja ya kurekebisha jinsi tunavyotahini watoto viziwi. Lakini kubwa kuliko yote, tunahitaji kutengeneza kamusi ya lugha ya kufundishia, lugha ya alama ya kufundishia. Kwa hiyo kile kilichotokea mwezi wa 9 siku ile, that was implementation ya kile kilichokwisha kuwa kimefanyiwa kazi. Kwa hiyo ninaomba historia tuziweke sawa, maana nasema kuna watu wanajuaga kudandia mchuma kwa mbele. Ukiudandia kwa mbele unakuua. Kwa hiyo hiyo ndio historia ya hii kazi tunayoifanya na haishii hapa. Kwa hiyo ninaomba tuweze kuweka vizuri kazi hii, na nakumbuka tumekuja katika hili swala la kusanifu, wizara ndio iliyoamua kwamba afanye tai. Nakumbuka labda wewe ulikuwa haupo, lakini tulikuwa na kina Viki wanasema sasa wakifanya tai, nikaambia tai ni mkono wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na wao ndio wanaotutengenezea mitaala yetu yote. Sasa wakishajua ngoma imenoga namna gani kwenye misamiati ya lugha za alama, wataweza kuelewa ni kiwango kipi cha wanafunzi wetu wanatakiwa kukipata ili waweze na wenyewe kufaidika na hii elimu. Serikali ya awamu ya 5 imekuja kutekeleza Leave No One Behind. Ikaanzisha elimu bure katika basic education. Lakini tukajikuta kumbe kuna kundi ambalo kwa kiasi fulani halifaidiki na hiyo fursa ambayo imetolewa na nia njema ya serikali ya awamu ya 5. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Elimu, azimio letu kubwa ni kuhakikisha kila mtu, nadhani wengine wanaposema inclusive education wana maana kwamba kila mtu ataingia darasani wasome pamoja. Sisi kwetu inclusive education ni kwamba kila mtu aweze kufaidika na fursa za elimu kutokana na hali yake. Kwa hiyo Wizara ya Elimu kitu inachofanya, tumeangalia kuna ile inclusivity ambayo tunasema tutawaweka wote pamoja tuweze kuangalia, lakini kuna wanaohitaji special education, zote zinakwenda kwa pamoja. Kwa hiyo kwa viziwi, ili waweze kufaidika, kwanza speciality inahitajika. Tunahitaji tutambue mahitaji yao wao kama wao, ili hata unaposema unakuja kuwachanganya ujue unachanganya kitu gani. Kwa hiyo nadhani hapo tutakuwa tumeelewana vizuri. Manake kwa wenzetu wasioona, jambo la kwanza walikaa wakatengenezewa maandishi yao ya nukta nundu na kila kitu, utaratibu kakaa. Kwa hiyo hata akikaa darasani Anaweza akaja na karekoda akiwa na mtu anamkuta mwalimu mwenyewe ndo anaongea spidi kama Ave Maria hapa, anakuja na rekoda yake, anarekodi, akitoka anakwenda kule anashughulika bila matatizo. Kasheshe tunayo kwa wenzetu viziwi. Tulikuwa bado tuliwachukulia, nadhani tulichukua poa kwa sababu wanaona, lakini wenzetu wana changamoto kubwa sana. Tumekaa hapa, naweza nikaongea neno wote tukacheka, ye hajui tunacheka nini, anaweza akahisi tunamcheka yeye, au akajua kabisa kwamba kapitwa na kitu kikubwa. Sasa kubwa zaidi, tunawapeleka madarasani, walimu wanaofundisha hawafahamu lugha ya alama, na anaendelea anafundisha kama, na nadhani tunaelewa walimu walivyo, akiona kiasi fulani cha wanafunzi darasani wameelewa, anaendelea. Kwa hiyo imesababisha wanafunzi wetu wale ambao ni wajasiri wameweza kumaliza mpaka kidato cha 4, lakini ndio kwa matokeo hayo yasiyopendeza. Lakini kuna wengi, idadi kubwa, ambao huwa wanaamua kuacha kwa sababu wanaona wanapoteza muda. Sasa kwa Tanzania hii ya leo haitakiwi mtu awe frustrated aache shule kwa sababu mazingira sio rafiki. Na hii shule yetu iliyoko hapa ya Tabora Viziwi nadhani imesaidia kuweka kwamba hiyo ni resource iko hapa Tanzania, haijalishi kwamba ni mali binafsi, lakini inahudumia Watanzania. Ni awamu ya pili ambayo inakwenda kukamilisha kamusi yetu. Kwa kweli itakuwa ni kitu kikubwa sana. 2016 Rais alisema sitaki mtoto yoyote abaki nyumbani inapofikia swala la elimu, nataka wote waende. Lakini kutokana na ile wote waende, tumeweza kugundua kuna ambao licha ya kusukumiwa walikuwa hawafaidiki, lakini kabla ya hii miaka 5 kukamilika tunatoka na kamusi. Kwa kweli mimi hii kamusi ninaitaka, yani sitasikia kisingizio chochote, sielewi kisingizio chochote. Hapa nilipo katibu mkuu wangu anaelewa kwamba ananiuliza kila siku inakamilika lini, kabla ya mwezi wa 9. Naomba nitamke hili neno, kabla ya mwezi wa 9, tusivurugane. Ikifika mwezi wa 9, hata waziri wangu ambaye najua alinituma na kuniambia nisimamie, hata kwenye mikutano yote ya siku za alama na nini, alishakabidhi kwamba mkamateni Ave Maria. Sasa mnataka mpaka aondoke? Nataka awepo siku ya kuzindua.